Sasa hili jambo bwana la watu watatu, hii ni siri kwa wewe, Nyerere mwenyewe na mimi.
Mm.
Mm.
Hakikisha tunapata vaccination,
Nimkaribishe.
hakikisha tunapata vaccination,
Karibu sana.
Ndio.
lakini hachomwi sindano.
Ah.
Naam.
Hilo muhimu,
Mm.
Mm.
hilo muhimu, hilo muhimu, hilo muhimu,
Mm.
Mm.
hiyo hakikisha.
Mm.
Mm.
Na huwezi kitu kama kile kuwa mmefanya Yanga Afrika.
Eh, ndio.
Huwezi.
Na sasa kuhusu taarabu, taarabu gani ilipigwa sababu Nyerere kufanya mkutano?
Mm.
Hakuna.
Hamna.
Nikampa mfano wa nyumba ya Bibi Mwamtoro, bibi yako
Mm. Mchuma, bibi
Chuma.
wewe,
Chuma.
Mm.
ndio mtoto Bibi Chuma.
Eh,
Kaja hapa nani advocate Haidar hapa, kaka
Haidari.
eh, eh.
hapo hapo kwako hapo, Abdalla kamleta, Abdalla Saleh kamleta, na babake Abdalla ya mzee ya Saleh ndio alikuwa katibu wale ile TANU branch hapa na Mvita.
Mm.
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 Akaniambia bwana, sisi nyumba yetu ile bwana, bibi alikuwa akivunja ua wake
Mm.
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 kwa sababu nyumba sisi mpakani mbele ile
Eh.
Eh,
na mpaka leo hamjaiuza ile nyumba na tano sisi sasa inabidi mwaka mtakuza muuze simu kwa sababu Kawawa aliwaambia Haidar,
eh,
Mm.
bwana, hii nyumba sisi tuna historia nayo, mikutano yote ya sisi tukifanya hapa tunavunja ua huu, mwalimu anakuja hapa, Limwamvua na wanawake wenzake wako nyuma,
ah, ah,
Mm.
Haidar na wenzake, sisi tuko mbele pale,
Mm.
mm,
tunafanya mpango wetu, ondoka. Hii nyumba sisi tuna nasaba nayo.
Ndio.
Kama siku mnafikiria kuuza, basi mtufikirie sisi TANU kwanza.
Mm.
ah,
Kwa nini? Kwa sababu anataka kuweka ile historia.
ndio.
Ndio.
Hayo yote hawajui, hawakuambiwa.
Hawajui kweli.
Mm.
Kashikilia Yanga Afrika, Yanga Afrika kuna nafasi gani?
Yeah.
Mimi klabu Yanga nani asiyejue klabu Yanga Sukuma naijua?
Nimeisoma pale eh, eh,
Nani asiyejua? Pale utazungumza utakaa wapi kwanza? Hebu niambie.
eh,
Chumba chenyewe hiki kikubwa.
Eh,
eh,
Pale Sukuma na nani?
na, na,
Tena pale kwa mwalimu kwa Sheikh nani, kwa Sheikh Abdurahmani ndio mamako alisoma na dada
eh. Ndio. Ndio.
eh, ndio, na hiyo historia hiyo nani nilisoma.
dada Haki na dada yangu mimi ndio walikuwa wanasoma pale.
Eh, eh,
Mimi mdogo
Mm.
wananibeba kutoka nani?
ah, ngoja.
Mm.
Wananibeba
Kuna mkutano kidogo samahani. Eh,
kutoka gerezani kule.
Gerezani. Eh.
Maka nawalilia na wao wasichana wanakwenda kusoma kwa Abdurahmani.
eh, ulio nimeisoma. Eh, eh,
Mm.
Mimi nawalilia.
Mm.
eh,
Basi wananibeba bwana mpaka chuoni.
Mm.
eh,
Chuoni wanaingia kusoma, mimi nakaa nje pale.
Mm.
eh,
Hivi vitu sisi tumeona kwa
eh,
Kwa
macho yetu.
ulisoma hiyo historia hiyo ya chuoni hiyo
macho sasa, alafu
Eh.
ulikuwa ulimwelezea mzee Kilomoni. Eh, nikaisoma kwa kupitia hiyo chuo na ukamzungumzia bibi yake.
Eh. Nilimwambia kwamba mimi haki dada yangu kabisa.
Eh, nilisoma. Uone mimi uone kama na makala zako zote mpaka kitabu chako ninacho.
Nitakwambia mimi kakangu mkubwa Profesa Mgone, yeye alimalizia, alistaafia yeye hoje.
mm. Yupo yupo The Hague huyo. Mm.
Mimi nimekwenda nikamwambia bwana, dada haki yuko hapa, yuko kambi kwa Amsterdam hapa, tukamwone, tukampigia simu.
Mm.
Mm.
Basi mimi tumetoka bwana na treni mpaka ile station yenu, tumeshuka pale, tumemkuta dada bwana akaja na gari yake anatusubiri.
Mm. Eh, Lelystad, eh.
Alikuwa baridi wakati huo, alifurahi maka hajamuona profesa labda miaka 50 hajamtia machoni,
Baridi kweli. Mm. Na yupo pale pale.
Eh,
na yuko pale pale.
eh.
Basi ilikuwa starehe kubwa sana siku hiyo bwana.
Sasa kwa ukatishe mje anko, kuna siku moja tuko Kunduchi. Tumekaa hivi tuna na rafiki zetu wengine, nani alikuwa wazee walikuwa kama watatu, mzee mmoja Mushi, Marehemu sasa hivi si Baregu,
Nani?
Baregu.
Professor Baregu.
Profesa Baregu, naam. Mwalimu akasomesha michukuo.
Baregu, ehe, na nani sijui na mtu mwingine. Katika tunazungumzia mambo ya vyama Chadema, CCM, nini nini nini, tukaja katika history. Sasa katika history, kumbe mimi nilishai kukufuatiliaga wewe siku nyingi kabla kitabu akijakuwa kama sasa hivi umekuwa kila mmoja anakijua.
Kila mtu anajua historia hii.
Mm, mm.
Ehe, kicha nyuma nyuma. Na mimi kisa cha kufuatilia, kuna mtu aliniambia, alafu na jirani yangu pale kuna mzee na Popo marehemu alisema ndugu yako.
Sikiliza bwana.
Eh, mm,
Sikiliza bwana. Zena Popo babake anaitwa Humudi Salum Abdallah.
eh, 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 eh,
Kazaliwa yeye kwanza.
eh,
Akazaliwa baba yangu mimi Saidi Salum Abdallah.
eh, eh,
Akazaliwa shangazi yangu mimi Sikuzani Salum Abdallah. Akazaliwa Tatu Salum Abdallah. Akazaliwa nani shangazi yangu babangu mdogo Farijala Salum Abdallah.
Ndio maana pale kulikuwa na Farijala pale na
Alikuwa anauza chips.
Kwenye ile nyumba yao pale.
Alikuwa anauza chips Farijala. Kila mtu kila mtu
Kuna chichi pale Farijala.
Sasa mimi si jirani yangu, hatuko mbali pale.
Alafu mwisho akazaliwa shangazi yangu nani